Hata mimi nangojea kushinda. Na awamu ya nne ya upasuaji wa maiti za Shakahola imekamilika leo, huku jumla ya miili 26 ikifanyiwa upasuaji. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor amesema kutambuliwa kwa miili hiyo bado kwani haijapokea ama hawajapokea matokeo ya chembechembe za damu zilizotumiwa kwa maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, ameongeza kwa kusema kwamba upasuaji ambao ulifanywa leo umebaini kwamba vifo vilitokana na ukosefu wa chakula, maji na hewa safi. Kukamilika kwa upasuaji huo sasa kunatoa fursa ya kuendelea na shughuli ya ufukuaji, huku idadi ya maafa kutokana na Shakahola ikifikia miili 426.
Remember, the process of DNA is still ongoing and they have not given us a go-ahead because we are yet to receive reports of any matches. So I think we need to wait for them. In the course of next week, we'll be with the government chemist. Then they'll brief us on the process of what is going on there. Today we've done 26 autopsies. Yesterday we had said that we are remaining with 24 autopsies. However, as we are doing postmortems today, we realized that two of the females who are being done autopsy on were gravid, meaning that they were pregnant, so making it two more persons. Of these postmortems, adults were 14 while children were 10. And two of them we were unable to establish the gender because of the level of deterioration. Most of them we were unable to ascertain the cause of death because of decomposition. This is 18, while 8 of them were died because of starvation. We were able to establish that features which we found on the bodies were that of starvation. Finally, as per level of decomposition, all of them were severely decomposed.
Na wadau katika sekta ya mazingira na wanyamapori wamehimiza jamii kuchangia katika uhifadhi wa rasilimali asili. Wakizungumza wakati wa maadhimisho siku ya kuwasherehekea maafisa wa mbuga kutoka eneo